Ufunguzi wa soko la tumbaku kitaifa msimu wa mwaka 2020 2021 ambao umefanyika katika halmashauri ya Chunya mkoani Mbeya, ukihusisha wakulima kupitia vyama vya msingi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga akifungua soko hilo amesema serikali imejitahidi kuhakikisha bei ya tumbaku inaendelea kupanda kwa kuwaongezea wakulima fursa za soko na uzalishaji, ikiwa pamoja na kuhakikisha bei ya pembejeo inashuka kila mwaka.
Ondoka nalo ni kwamba bado soko letu la tumbaku halijakaa vizuri. Kama serikali lazima tutafute masoko mengine mazuri zaidi. Uongo kweli? Kweli. Kwa sababu mnataka mlipwe bei nzuri, na hilo ndo agizo la Mheshimiwa Rais wetu na ndio agizo langu pia kama waziri ambaye nina dhamana ya kusimamia kilimo chote. Tunataka wakulima wapate fedha nzuri, wapate madaraja mazuri, kwa sababu tulipoenda Malawi na Zimbabwe wenzetu tumbaku yao inauzwa dola 2, dola 3 mpaka dola 4. Kwetu sisi iko chini.
Akizungumzia swala la bei ya zao la tumbaku, mwenyekiti wa wakulima wa tumbaku Tanzania Emmanuel Charahani amesema bado kuna changamoto kubwa kutokana na kubadilika mara kwa mara.
Tumbaku sasa ina changamoto na inapitia katika kipindi kigumu sana. Mbele yako walioko hapa ni wakulima wa tumbaku ambao wanazalisha kupitia chama kikuu cha ushirika Chunya. Lakini bei ya tumbaku, Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri, inazidi kuporomoka kila mwaka. Wakulima sasa tuna miaka karibu 4 tunashusha bei kila mwaka ili kuokoa angalau kupata uzalishaji. Lakini imefika mahala tumeshusha mpaka tunashindwa sasa kurejesha madeni ya benki. Katika kikao cha halmashauri ya tumbaku kilichokaa mwanzoni mwa mwezi huu, ilifika mahala tukashauri Mheshimiwa Waziri, kwa sababu pia uko hapa na bodi ya tumbaku wapo, sisi wakulima tumeomba, inawezekana mfumo tunaotumia kufanyia masoko ya tumbaku huu wa madaraja, mimi niseme kwamba inawezekana umepitwa na wakati.
Benson Ndiege ni mnajisi wa vyama vya ushirika Tanzania pamoja na mkuu wa wilaya ya Chunya Mary Prisca Mahundi wakazungumzia namna wakulima wanavyoweza kujikomboa kupitia vyama vyao vya ushirika.
Kwa hiyo kwa namna pekee kabisa tunataka kuona ripoti inayofuata vyama vyote 17 vina hati safi pamoja na chama kikuu chenyewe. Lakini kuna kitu pia, Mheshimiwa Waziri, kinajitokeza kwenye eneo hili la Chunya. Kuna vyama ambavyo pia vimekuwa vikitumia mapato yale bila kuwashirikisha kwanza wanachama, lakini pia bila kuwashirikisha ushirika, kwa maana ya kwamba maafisa ushirika pamoja na mrajisi. Hii haikubaliki. Na
mwaka huu kidogo tulipata mtihani na mvua nyingi sana, mvua ambayo ilipelekea ubora wa tumbaku kupungua. Mwisho wa siku wanaoweka madaraja yakawa ambayo hayaridhishi, na changamoto nyingine ikapelekea sasa wakulima kuweza tu kupata fedha kama alivyoongea mwenyekiti wao kwa ajili ya kurejesha pengine mikopo kwenye mabenki.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.